نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Hakika ni furaha kuweza kukutana na ndugu zako Waislamu wakaweza kukupa nyoyo zao na masikio yao ili wewe uweze kufikisha ile message yako ulionayo kwenye akili yako kwa muda wa labda wa dakika 90 au dakika 50 au nusu saa. Watu wote wakawa wamekaa na wamekupa masikio yao, wako tayari kupokea yale utakaowaambia. Hadhihi neema, ni furaha kubwa ndugu zangu Waislamu. Makongamano kama haya nina imani ndiyo yatakayoweza leta mabadiliko ikiwa makongamano yatapangiliwa vizuri na wahadhiri pia watakuwa ni wahadhiri wanaozungumza ya kueleweka na ya kukubalika na yanayoendana na ule wakati sisi twaishi. Twaishi kwenye karne ya 21, 2016, twaishi na vijana wa .com. Kwa hiyo lugha lazima iendane na mambo ya kileo, khitab ambayo kijana wa leo ataweza kuifahamu. Nina imani tunaweza kuleta mabadiliko mengi sana. Nimesikia kwamba wengi wenu mnafadhilisha lugha ya Kiingereza. Yaani wengi wenu mnafahamu, siwezi kuwalaumu kwa sababu ya mazingira mnaoishi. Lakini mimi nitazungumza Kiswahili na inshallah mtaelewa, hata kama hamuelewi mtaelewa. Mada ambayo nimepewa kwa hakika ni mada, ni mojawapo wa changamoto ambazo zipo leo. Wala hili hawatofautiani wawili. Namaanisha kwamba hakuna anayetofautiana na yoyote kuhusu hili. Watu wote wameafikiana kwamba changamoto za ndoa katika jamii zipo, na ndio maana naona baadhi ya vijana sasa watia ile manake sawa, kwa sababu haya mambo ni kweli yapo na yanaathiri, na athari yake ni kubwa lau kama watu watakaa kidogo wafikirie kwa akili ya Kiislamu. Ndoa ni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayoonyesha kuwa dini yetu ni dini inayoitikia maumbile ya binadamu. Na lazima mwanzo nizungumze hivyo kama mukaddima kabla hatujakwenda kueleza zile pingamizi, ili tuweze kufahamu hili jambo kwa upana zaidi. Ndoa ni nini? Tuache kila mmoja atoe taarifa anayotaka yeye, tuzungumzeni lugha ambayo sote tutaelewa. Binadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba na gharaiz. Gharaiz, hisia tu nyingi tu, na zote watu hawaogopi kuzizungumza. Huzizungumza ni zikawa jambo la kawaida, lakini ikifika kwenye ndoa hufinikwa finikwa kidogo kama ni jambo. Ndugu zangu, haya ni maumbile ya binadamu. Wala maumbile haya kudhihiri kwa mwanadamu haijalishi wewe una msimamo gani wa dini. Sio kama mwanielewa. Haimaanishi ati mwenye dini hana hizi hisia. Wale unaoona wana hisia hizi basi ni watu ambao hawana dini. Hizo fikra zitieni kwenye pipa la taka. Uwe na dini usiwe na dini, mimi nakwambia kama wewe huna hizo hisia, wewe ni mgonjwa, nenda ukatibiwe. Sisi ni wanadamu. Hisia zile unazohisi unapokuwa wasikia kiu ukawa husikii huoni, wataka maji, ukashindwa hata kuzungumza, ukawa washiria maji, ni kuwa mwili wako unahitaji, sio? Ndio same saa nyingine utasikia kuwa wataka kwenda haja kubwa au haja ndogo, ni hisia, au njaa, basi na ile pia ipo, ukajipata husikii huoni, taaban. Kijana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikizeni vizuri ha? Nataka niwavute niwalete muone twazungumza kitu waqi. Hatutaki kuzungumza tu kwa jina la dini tukao twafinika finika mambo. Hii dini ni ya Mungu, hakuna mwenyewe. Hii dini ni ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yalivyo ndivyo yalivyo. Kijana alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhan li bizina, nipe na mimi ruhusa ni kazini.
Haikuwa ni lugha ya mkato wala lugha ya kufinika, ilikuwa wazi wazi. Ewe mtume wa Mungu, nipe na mimi ruhusa ni kazini. Hebu imagine wewe, huyu ni mtume wa Mungu, na huyu kijana si kwamba hajui kwamba zinaa ni haramu. Kama angekuwa hajui asingekwenda kuomba ruhusa, angekwenda kazini tu. Alipokwenda kuomba ruhusa, ajua kwamba zinaa ni nini? Ni haramu. Kilichompeleka kule ni zile hisia, yani zimefika mahali siwezi ya Rasulullah, basi kidogo tu nipe na mimi ruhusa basi kidogo, mimi najua wewe ni mtume wa Mungu, ukiniambia okay basi sawa. Angalieni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikwambii unkuja kwa Sheikh Yusuf. Mimi kwangu licha ya kuzini, hata uniambie Sheikh, mimi kidogo nataka na msichana nampenda, nitakwambia usije karibu yangu Sheikh, mambo ya kipuzi usiniletee mimi. Sheikh mzima unaeleza habari za kipuzipuzi, mambo ya girlfriend na mimi nitakwambia hivyo. Lakini hadha Rasulullah, mtajaza wenyewe sasa, wenye dini sisi au ni mtume? Mimi sitaki kuingilia mashekhe, mimi nazungumza tu, nyinyi wenyewe mna akili zenu mtafahamu, na kama utakujaribu jaribu. Naenda kwa shekhe yoyote mwambie tu Sheikh, wallah kuna demu animaliza mimi Sheikh. Mimi nampenda sana yani mahaba yani jaal wadi mana. Mwambie Sheikh hivyo utasikia atakwambia nini. Wallahi mimi nakwambia kulingana na ule waqi tuishi na tunavyojijua sisi wenyewe, huwezi kupata majibu mazuri. Na labda akikupa Sheikh hatabakisha aya kwenye Qur'ani. Aya hatobakisha kwenye Qur'ani. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawma al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana illa man yusrid laka ayat min al-Qur'an liyukhawifuk. Kwa nini umemwambia Sheikh mimi kuna msichana nampenda? Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu ala Muhammad. Kijana amwambia ya Rasulullah, idhan li bizina. Hata hana mambo ya shortcut, oh nampenda fulani, sio ya Rasulullah, kidogo ni mbusu ni mshumu, nipe ruhusa ni kazini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alielewa ile situation, alimwangalia yule kijana, akaona ile umri wake, damu ilivyo moto na nini, akaona huu lugha itakayomsaidia ni lugha hiwar. Masahaba kama kawaida walikuwa pale, na huu ni mtume wa Mungu jamani, hadha Rasulullah yuha ilayhi. Vipi huu kijana ataweza kufanya mambo kama haya? Baadhi yao walitaka kumkaripia vile kama vile sisi tulivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia mwacheni, da'u. Kisha akamleta karibu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya naye hiwar, hiwar hadi, yani mazungumzo, majadiliano yaliyokuwa mapole sana, tena kwa njia ya maswali. Alimwambia, afatardahu ala ummik, waonaje hiyo zinaa, waridhika afanyiwe mama yako? Waonaje swali? Hadha Rasulullah. Ndio mimi nasema leo ikikosekana hii lugha ya hiwar, lugha ya mashambulizi haibadilishi. Jaribu kumfanya mtu psychologically, sio wanasema hivyo, akinaike juu ya ubaya wa kitu. Haihitaji saa nyingine aya nyingi akhi, wala mahadithi mengi. Mtume amwambia afatardahu ala ummik, wataka mama yako afanyiwe zina? Anamwambia fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, kalla, sitaki. Mtume sallam hakomeki hapa, naona labda mama daraja yake ya kubwa, mwambie afatardahu ala ukhtik, je dada yako? Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, anakataa. Afatardahu ala ibnatuk, ala ibnatik, yani waridhika mtoto wako wa kike, yani binti yako? Asema fidaka abi wa ummi ya Rasulullah. Mwisho afatardahu ala ammatik. Sasa tuache turuke, dada ya baba yako, shangazi yako, dada, sio umesema hivyo, unaridhika afanyiwe? Asema fidaka abi wa ummi ya la, anakataa. Angalia Mtume sala salam anamwambia ma la tardahu li ummik li ukhtik li ibnatik fakaifa tardahu li ghairik, kitu ambacho wewe hukubali afanyiwe mtoto yako, dada yako, afanyiwe mama yako, Vipi wewe utaridhika afanyiwe mwingine? Unajua amekusudia nini kumwambia hivyo? Kama yuwamwambia okay, nikikupa ruhusa mimi ukazini, utakwenda kuzini na nani? Na jiwe? Si ni mwanamke utakayezini naye? Kwa hivyo yule utakayezini naye aidha atakuwa ni binti ya watu, au ni dada ya mtu, au ni mama ya mtu, au ni shangazi ya mtu. Kwa hivyo kama wewe huridhiki hawa wako wafanyiwe hivyo, na wao pia hawaridhiki. Akamwambia, ya Rasulullah, niombee. Akamwombea, alimwekea mkono akamwombea, Allahumma hdi qalba waghfir dhanba wa hassin farjah. Mwenyezi Mungu, Mtume alimwombea yule kijana, Mwenyezi Mungu muongoze huyu kijana, uongoze moyo wake. Kisha akasema msamehe dhambi zake, kisha hifadhi uchi wake au hifadhi tupu yake. Kijana aliondoka pale asema, nimekuja kwa Mtume sallam na moto wa shahwa kifuani mwangu na nimerudi, hakuna kitu mimi nachukia kama zina. Mimi nawauliza nyinyi hapa, Mtume alitoa maaya gani? Mtume sallam alialij mushkila baada ya kufahamu situation, hali ya yule kijana alivyo, umri wake, aliona huu maskini ni umoto na shahwa, akaona hii ndio ilaji. Fikirieni kama ingekuwa ni masala ya kumpiga makelele na nini, angefanya nini huyu kijana? Hatujui angefanya kitu gani zaidi, lakini akili yake labda angeona sasa atafute njia nyingine. Lakini hapa isitoshe, Mtume wetu Muhammad anatufundisha sisi jinsi gani tunatakiwa sisi tuamiliane na hili jambo. Ndugu zangu, hili jambo ni jambo la fitra, wala si jambo la mtu kutuhumiwa au kuangaliwa kwa ubovu au kwa ubaya. Pindi endapo kijana asema mimi kuna msichana nampenda, mkamuona hana dini. Na mimi nasema hata wale wenye dini hawaambii nyinyi tu, kila mtu ana mtu umpenda. Haya, ambaye hana mpenzi anyoshe mkono hapa, na ukaonyesha mkono wewe ni mgonjwa. Kila mtu ana mtu ampenda, aidha atakuwa ni mke wako, aidha hujamuoa. Wala hakuna mtu atalaumiwa kwa mapenzi, wala mtu kuwa na hisia hizi sikumaanisha kwamba yeye ni mtu mbaya. Qala Allahu azza wa jal, zuyyina linnasi hubbu shahawat. Haya si maneno yangu, huwa kalamu Allah, Surat Ali Imran. Zuyyina linnasi hubbu shahawati min aljibal. Zuyyina linnasi hubbu shahawati min an-nisa والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده. Wengine huona Mungu anapotaja haya mambo ni vitu vibaya. Hebu tueleweni Qur'ani ya Mungu atoni habari, anaeleza hii. Mungu anaeleza zuyina linnasi, wamepambiwa watu hubu shahawati, kupenda hizi mambo ya shahawati, minan nisa walbanin, kupenda wanawake, kupenda watoto, walqanatir almuqantara, sinti. Nani hapendi pesa hapa? Mungu aeleza hali ya wanadamu. Walqanatir almuqantara min aldhahabi walfidda walkhayl almusawwama, mafarasi wakati huu leo mapajero, marange Rover, sivyo? Walan'am walharth, dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Ni habari inaeleza hizo ndizo starehe za dunia. Mtume hajasema ad-dunya kulluha mata'u wa khairu mata'iha almar'atu as-salihah. Ya akhi, tusielewe Qur'ani vibaya ya akhi. Mungu asema dhalika mata'u alhayati ad-dunya, kwa hivyo haram, haram kupenda mke, kupenda watoto haram. Abnai uhibbuhum, watoto wangu kuwapenda haramu iko wapi? Kupenda niwe na shamba kubwa haramu iko wapi? Kupenda niwe na gari nzuri haramu iko wapi? Mungu anatoa habari, dhalika mata'u alhayatu ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Kwa Mwenyezi Mungu mtayapata mazuri zaidi. Na amefaulu iliyoje mtu duniani kama atakuwa na wake wanne wazuri, na atakuwa na gari lake zuri, na nyumba yake wasi, na shamba lake zuri, na kila kitu shekhe, na pesa. Leo Waislamu walio wana njaa, raha iliyoje leo wasema mimi najitolea shekhe, milioni 10 kalisheni maskini. Kama huna utazitoa wapi? Kama huna pesa utazitoa wapi? Ya acheni kutafsiriwa shekhe hizi tafsiri za kidarweshi, kutishwa na ulimwengu. Dhalika mata'ul hayat. Sasa tufanyeje? Tusioe? Tusioe, tusitafute pesa, tusizae, sivyo? Kalla, sivyo, sivyo, haiwezekani kuwa hivyo. Hii ni fitra Mungu amemuumba nao binadamu. Kwa hiyo mwanzo nataka tuelewe tu kwamba hili jambo ni jambo la kawaida. Mungu ameumba Kama vile unavyokuwa na hisia yoyote nyingine, kuna na hisia ya kuwa mwanamume lazima atahitaji mwanamke na mwanamke atapata hisia za kuwa ataka awe na mume. Na mtu ajichunguze kama hisia hizo huna wewe, hata kama una kilemba gani, Sheikh, wewe ni mgonjwa. Haimaanishi kwamba ukiwa na dini eti wewe huna hisia hizo. Yaani wale mashaikh mkiwaona na vilemba na nini, mashekhe maduat, mkasema mashallah, wallahi Mungu ameuongoza wale nini, maanake hata hisia za wanawake hawana wale. Hakuna mambo haya, hakuna Sheikh, mafi. Hii ni fitra ya kila mwanadamu. Msome Qur'ani, surati Yusuf. Yusuf alaysa huwa nabii? Mwenyezi Mungu asema nini? Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih. Isitoshe, baada ya hapo vitimbi vilivyoendelea, Yusuf alishindwa. Naam, alishindwa, ilibidi amtegemee nani? In lam tasrif anni kaidahun, sikieni maneno ya Nabii, in lam tasrif anni kaidahun, Mola wangu usipo niepushia mimi vitimbi vya hawa wanawake, asbu ilayhinna wa akum min aljahilin, mimi nitateleza tu. Hadha nabii. Sasa wewe una dini gani kumshinda nabii? Useme mimi hata barabarani nikiwaona huwaona kama majiwe tu, mrongo. Hakuna mambo haya Sheikh. Ndio maana tukaambiwa tufunge macho zote hizi. Angalia aya zote, Mungu huharamisha mambo waziwazi. Ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu riba, la ta'kulu riba adhafan mudhaaf. Ilipokuja kwenye zinaa, Mungu alivyojua kwamba hili jambo limefungamana na maumbile ya binadamu, aliweka mpaka mbali sana. Anasema nini? Wala taqrabu. Hakusema msizini, wala taqrabu zina. Unajua kwa sababu gani? Ndio mimi nikawaambia leo, madhambi mengine yote inaweza kuwa ni kitu tari. Mtu kuiba hawezi kusema kuiba ni maumbile. Huwezi ukaiba usema maumbile tumeumbwa nao kuiba bana. Kuiba aidha umeiga marafiki zako huko na nini, si maumbile. Na madhambi mengine yote. Lakini masala ya kupenda mwanamke na kumtamani mwanamke ni maumbile. Ni maumbile, ni kitu iko tumeumbwa nao ndani ya mwili yetu. Labda uwe binadamu nusu, lakini kama wewe ni kamili lazim. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wala taqrabu zina, msikurubie. Yaani msikurubie kwa kuwa hata mwanamke ukimpenda huenda usipate lawama kwa kupenda, sio? Lakini usikae naye faragha, usizungumze naye, usichat naye mambo fulani, maneno fulani. Manake nini? Kwa sababu yale mambo yatakupelekea wewe mwenyewe taabani, kisha wayafanya mambo ambayo kisha mwisho utakwenda. Sasa ndio Mwenyezi Mungu yani yeye lengo lake Mwenyezi Mungu ni msifike pale, lakini akakuwekea mpaka hapa. Yani hata kuangalia usiangalie, wala usisikize sauti yake, wala manake nini? Kwamba ukifanya itakupelekea hizo ni khatawat, mwisho utakwenda kufanya nini? Kuzini. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Na hii ni ishara kuonyesha kwamba ni maumbile, binadamu kaumbwa na maumbile ya kisampuli hii. Dawa ni moja, mwaijua sio? Dawa ni moja, ndoa. Na ukisema ndoa, zawaji au nikah, ukitafsiri kwa lugha ukitafsiri ni kile kitendo, ama sivyo? Ama nimekosea? Ni kile kitendo. Kitendo kile kile kinaweza kuwa halal, kinaweza kuwa haram. Kitakuwa haram ikiwa kitendo kile kitafanyika kinyume na ile nidhamu aliyopanga Allah subhanahu wa ta'ala. Haujapeleka maneno, haujapewa idhni, hujatoa mahari, ukaenda ukamchukua mwanamke mkastarehe, hii inaitwa nini? Zina. Na hii nyingine huku ulikwenda ukataka, ukakubaliwa, ukaridhika naye, akaridhika na wewe, ukapewa idhini na mzee wake, ukatoa na mahari, ukakhiarishwa, ukakubali. Tendo lile lile, hii inaitwa zina, hii inaitwa nini? Zawaji. Lakini angalieni shaitan, tendo lile lile kwenye ile ambao ni kheri, sasa atajaza pingamizi nyingi mpaka ionekane ndoa. Kijana akaambiwa ushaoa bwana? Tuwe wapi bwana? Kwa uleka. Mimi mwenyewe natafuta kunioa hapa. Lakini angalia tendo lile lile kwa haram, sahali sahali sana. Hata waweza kupata nikash baina vijana, wallahi wanapeana, wanasema wenyewe wapeana moyo. Oye nini brother, usipate tabu shekhe. Kuoa nini bwana? Mimi niko na magirlfriend 10.
Kila mtaa niko naye mmoja. Kisha ndio hivyo. Ndio hivyo nini? Ah, utajaza wewe sasa. Maanake sina kiu mimi. Sasa kama huku mlango umefungwa, sio? Huku mlango umefungwa kwenye ile halal, shetani katia mambo yake mengi kule. Huku mlango umefunguliwa tena kwa mapana na marefu. Ilikuwa ni wakati Waislamu waangalie zile sababu waziondoshe, ili huku kwenye halali tufungue mlango. Na taban automatically wanasema ikifunguliwa mlango wa halal wa haramu unajifunga. Mimi nina haja gani shekhe nizini na sahali kuoa? Nikiona nimezidiwa naongeza wa pili, nikiona nimezidiwa naongeza watatu. Wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, jamani haya maneno ya Mungu ya akhi. Wa in tuqsitu fil wa in khiftum an asema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum min an-nisa mathna wa thulath wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahida aw ma malakat aymanukum. Hadhi ayat min al-Quran. Lakini angalia mlango ule ambao ni wa kheri ulipofungwa na huku nao ulipanuka zaidi, mpaka wenyewe wakawa wanasema ina haja gani kupata tabu na tupata huku tena, huku change kila siku, kwa sababu ndani kumeingia fikra za sheitani. Na nafikiri sasa tumefika mahali tuzungumzie zile changamoto. Huu kutoka mwanzo mpaka hapa ilikuwa ni mukaddima. Mimi najaribu kueleza ile jambo lionekaniwe ni jambo la kawaida, jambo tabii ambalo liko, na kwamba sote kila mmoja ahitaji awe na mke na mwanamke ahitaji awe na mume. Lakini aina almushkila, changamoto ziko wapi? Ndio tutakaozieleza leo. Asa haya maneno yatafika kwenye watu wenye masikio na nyoyo za imani. Huenda pengine kongamano lisimalizike hapa tukafungisha nikaha 20 biidhnillah taala. Lakini kabla sijaendelea, nawaangalia nyinyi wenzangu kwanza hapa. Ambaye hana mke anyoshe mkono. Yalla sura. Ambaye ni azib hajaoa anyoshe mkono. Nitakuona wengi ngina nani? Haya خلاص nyote muuzab, yalla. Kazi ipo. Nyote muuzab, karibu wote. Waliooa nyoshe mkono, wenye wake. Haya teremsheni. Wenye wake wawili nyoshe mkono. Wahesabika. Wenye watatu hakuna. Rajul, mwanaume. Mwenye wanne, Allahu akbar. Allah yuhayikum. Mungu atusaidishie ya Rabb. Wallahi Mungu atusaidishie. Tuishi kwenye ulimwengu wa fitna. Na mimi nasema hata mke mmoja hatoshi. Na nyinyi hata mmoja hamna. Samahani dada zangu, ha? Wasichana wanyoshe mkono ambao hawajaolewa. Msione haya, nyosheni mkono, asa khairi itatokea hapa hapa tu. Haiwezekani. Mimi najua wanawake ni wengi kuliko wanaume. Hata hii holi yadhihirisha hivyo, sivyo? Haiwezi kuwa nyote hamjaoa ati wote mikono chini wameolewa na majini. Kwa sanzi zenu wale ambao hawajaolewa nyoshe mkono. Nataka kujua idadi. Mimi nafanya hii ni ihsai, mimi nazungumza hapa yarekodiwa. Ihsai ndio nataka kuthibitishia ulimwengu, tunazungumza tunalolijua. Allahu akbar. Jamaa takbir. Alhamdulillah. Hakuna kitu huku. Hawajaolewa. Wala siulizwi walioolewa, najua ni wachache mno, wachache mno walioolewa. Kwa hivyo khairi ipo. Tutazungumzia kadhia, nataka nyote msikilize na nyote msikilize. Mimi naomba waandazi siku nyingine tukifanya muhadhara kama huu kuhusu changamoto za ndoa, kwa hisani zenu jamani, waiteni wazazi peke yao ndio tuwachape kwa maneno, manake tabu yote hii wao. Na hizi CD zikirekodiwa haya maneno wafikishiwe, kwa sababu mimi najua nyote mtanisupport, wavulana, wasichana, lakini wale ambao ndio tuashiria au ndio tutaka hii message ifike kwao, wengi hawako hapa. Ama nasema rongo jamani? Ipangwe kongamano special la wazee wachoyo, waitwe mahali pamoja wote, alafu tuje tuwape maneno. Kuoa ndugu zangu ni stara, dada zangu, kuolewa ni stara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema hunna libasul lakum Wa antum, wanazuoni katika kutafsiri wanasema ni kama kwamba mume asiyekuwa na mke ni yuko uchi, na mke asiyekuwa na mume naye yuko uchi, hajakamilika. Ili muweze kukamilika ni kila mmoja amstiri mwenzake jinsi ya nguo ilivyo kwenye mwili. Unaona hii kanzu ilivyonishika hivyo, basi kila mmoja amstiri mwenzake. Ndilo lengo la sisi kuwekewa. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ya ma'shara shabab, huu mwito ni wenu. Ya ma'shara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Wenye uwezo wanyoshe mkono, wanaoweza wanyoshe mkono, wanaoweza kuoa wanyoshe mkono. Mkiwa maskini hamtaoa, hakuna atakaye bure hapa, hakuna bure. Mambo ya kuwa hata mimi nitaoa kwa aya tu, hakuna mambo hayo. Man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Sikizeni Mtume asema nini? Sababu yake nini? Fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsan lilfarj wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wija. Wallahi hadithi nyinyi mwaisikiliza tu kila siku, mashekhe ukiozesha mwaisikiza msikitini ama mwaisikia hadithi, lakini haitendewi kazi. Tutataka kutafuta sababu ni nini, lakini nataka niwaeleze hii hadithi. Hii hadithi Mtume aizungumza leo ni miaka 1438 sasa. Mtume maneno haya awaambia vijana Madina, awaambie vijana wacha Mungu, awaambie vijana waliojihifadhi, awaambie vijana hawaishi katika internet, awaambie vijana hawajui pornography ni nini, awaambie vijana barabarani hakuna wanawake ovyo na wakitoka wana sababu zao, awaambie vijana wanaoishi na wanawake wakitoka huwa wamejistiri vizuri. Haya maneno Mtume awaambie vijana wake sampuli ile. Sisi hataka tuwepokee vipi ile kwenye karne 21? Kila mmoja ana filamu zake kwenye mfuko wake. Filamu zako ni simu yako. Barabarani mpaka uvae miwani ambao ndio usione. Ama nasema urongo jamani? Tunaishi kwenye ulimwengu hata hiyo kufunga yenyewe haisaidii. Maanake zamani mashababu walikuwa wakifunga hawaoni kitu. Na usiku ndio kabisa wanawake wako nyumbani, watu wamelala, watakuamka alfajiri. Dunia yetu ya leo ukishakufungua saumu hiyo usiku ndio hutoka kwenye majumba utafikiri ni siafu. Kwa hiyo utafunga mchana, ukifungua mwadhini labda usitoke nyumbani. Mwanzo hata bila ya kutoka nyumbani kwako tu. Kila mtu ana skrini yake nyumbani, sivyo? Nani hana TV nyumbani? Watu wote wana TV. Either Zuku, Star Time, sijui muitaje, wazijua nyinyi hizi decoder hizi. Go TV. Shukran. Hata huyu mdogo anajua. Hapo ndani shekhe ni hivyo tu, ni manyimbo na nini, ni ghurur tu. Ghurur tu shekhe. Namna ya wanawake wanavyocheza na nini, masinema, manini yote haya. Sasa nyinyi fikirieni ikiwa haya maneno waliambiwa wale vijana wa maskina kina Muadh bin Jabal na kina Sa'd bin Abi Waqqas ndio wakiambiwa maneno, na kina Usama bin Zaid na watu ambao tunajua habari zao. Je, ulimwengu wa leo wataka tuambiane vipi? Lakini mimi sitaki kulaumu sana, ila sababu zipo. Makubaliana kwamba zipo sababu, sio? Na ndio limetufanya leo tuzungumze hii unwani. Hatuendeni kwenye sababu ya kwanza. Ningepewa nafasi ningewachia nyinyi wenyewe mtaje hizo sababu. Na wallahi mimi najua nikisema mzitaje mtazitaja nyinyi wenyewe. Lakini najua itachukua muda mrefu na kupeleka mic huku na kule, lakini najua ingechangamsha. Ingechangamsha zaidi kuliko kunifanya mimi niwe sanamu nazungumza mnisikiliza tu. Nyote mngechangia, kila mmoja angezungumza hapa. Na najua kuna wengine labda wana zile sababu pengine mimi sikuziandika hapa. Lakini almuhim kulingana na wakati sasa hivi naweza kuletwa kibarua hapa nikamwambia baada dakika 5 ili tusikose ya kuzungumza. Twende kwenye jambo la kwanza. Jambo la kwanza jamani ni mahari. Makubaliana na mimi hamkubaliani? Mahari imekuwa pingamizi kubwa. Je, mahari ipo kwenye dini ama hakuna? Ipo. Na mahari ni ramzi. Ramzi.
Kwamba wewe umechukua yule mwanamke kwa haki yake na umempa ile Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an. Mwenyezi Mungu asema wapeni mahari yao, sivyo? Lakini la kushangaza ni kwamba katika jamii zetu tumetia mila kwenye yale yote sheria ya Mungu, sisi tumebandikiza na yetu kwa juu. Moja ni kwenye hili la mahari. Kwanza kuna zile mila. Mahari jamani, sheria ni ya nani? Ha? Mbona mwogopa kusema jamani? Semeni nyinyi, mambo haya ni yenu, au mtabaki hivi mpaka mufe shekhe. Ya msichana, sivyo? Huo ndio uhakika. Tuje kwenye ukweli wa mambo. Wanaotemka mahari na kutaja mahari leo kina nani? Ni wazazi. Ni sawa si sawa? Si sawa. Sasa wale wazazi wanajipangia yao. Eti kwanza sijui huku Nairobi kila siku inaanza kufifia, lakini wako watu wameshika hayo. Wanasema kuna maziwa ya mama, kuna kilemba cha baba kinatandika mkeka wa babu, kuna leso ya nyanya. Hujalipa mahari mwanzo umetoa hizo tu wewe. Utakuwa na nyumbani, mama habari gani bwana, hii maziwa yako. Msione maziwa ati maziwa yake sisi ha? Wajua watu wa Nairobi Kiswahili chenu pia huwa kidogo ni kile Kiswahili cha juu juu, si kile Kiswahili cha kwetu kule. Kule Mombasa ukizungumza lugha hii watu washaelewa kuwa maziwa manake ni sinti. Na mimi najua kama nisingesema hivyo wengine wangetoka hivi hivyo kaenda kupeleka maziwa utafukuzwa. Sio maziwa ati pakiti ya maziwa ati mama maziwa yako hii, baba kilemba chako, sio hivyo. Pesa. Maziwa ya mama manake pesa, mama waumpa kama na 20,000. Baba kilemba chake ni pesa waumpa. Nyanya ana zake, mlango kufunguliwa kuna nazi zivundwe hapa na mama. Hivi vitu kama hivyo ndo tabu tabu tu, mahari bado haijatoka. Sasa inakuja kwenye mahari sasa. Mahari anayetemka ni nani? Ni mama au baba? Au saa nyingine astaghfirullah alazim, hata mjomba. Yashanipata na yajua na yashuhudia, nimehudhuria vikao vingi Sheikh. Nasikia haya, mjomba usemaje? Umewekwa hapo utafikiri utakusomea ruqya. Ya mimi posa msichana baba yake ni Abdurrahman, mama yake ni Halima. Nimekuja nyumbani nasikia kuna na ho na mjomba wake, na huu nani ammi yake, na huu nani nani yake. Haya mjomba zungumza wewe. Mjomba ndiye anazungumza. Basi unajua ulimwengu wa leo tena mambo ndivyo ilivyo. Inshallah 200,000 si mbaya. Yule kijana pale wallahi lau kama si hiyo jail angesema jamani maa salama ya. Sitaki tena. Yani zile 40,000 zintoka hivi hivi tena 200,000 juu. Mjomba anasema hizo pesa 200,000. Hilo ni tatizo. Dini yetu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema a'dhamu nikahi baraka aisaruha maunatan. Ile ndoa yenye baraka nyingi ni ile ambayo mahari yake ilikuwa nyepesi. Naam. Na yeye mwenyewe Mtume alioa, na mtoto wake Fatma aliolewa, na wengine wengi, na mahari ilikuwa ni ramzi. Sababu hawa watu wawili watakaoana, Mungu akiwabariki, yale mnaoyafikiria nyinyi wazazi yote yatapatikaniwa. Sasa mimi niulize swali moja tu. Nyote mlio hapa, si mwana baba zenu na mama zenu? Ha? Si wanaishi pamoja sasa hivi? Si wako kwenye nyumba moja? Ile gari ya mzee si ndo mama yuwapanda gari hiyo hiyo, sio? Mbona wakati wa kutaka kuanza wazee hawafikiri hayo? Si huyu kijana amekuja kuposa binti yako, akimuoa si atampeleka kwenye nyumba? Akiendelea maisha, Mungu akimtilia baraka, akijenga nyumba, si wataishi pamoja? Akinunua gari, si binti yako pia atatembea na gari? Ama sivyo? Husahau wazee maskini. Kupata ni hapa Sheikh. Tumemlea bwana huyo, tukamsomesha. Kumbe mzee utungu wake wote Sheikh, zile pesa alizotoa za fizi, zile fizi alizotoa sijui nini hospitali, ataka kupiga jumla zote 1 2 3 darbu kadhaa nini, jumla yote Sheikh ni huu, hatumpi, hakuna bure hapa Sheikh, alipe. Basi mimi namnunua. Sasa huku sikuoa tena, ni kununua mke Sheikh. Tumewafanya wanawake kama utafikiri ni dolari zile, hupanda na kushuka kama sanamu yani ya dhahabu. Khilaf ya dini. Sisi hatusemi mahari iwe ndogo, wala dini haijaweka kiwango. Wewe kama mashallah Mungu amekupa na wataka Kufurahisha mtu, mfurahishe, mpe hata 200,000, hata milioni 1 ukitaka, khiari yako. Lakini tutazungumza pendekezo la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mahari iwe sahali, ili lile jambo liwe la kheri, sivyo? Je, katika ulimwengu huu ambao fitna zimekithiri, tunatakiwa tuweje sisi? Tunatakiwa ndio tuondoshe tabu zote, mambo vilemba nini sio nini, mahari yenyewe bwana. Sikia, mtoto wangu umekuja kuposa, yeye niambie haya, utatoa ngapi wewe? Ah, jamani, mimi najibanza banza nilionazo, inshallah khair. Wewe toa hizo ulizonazo na nyingine sisi tutaongeza ongeza, inshallah Mungu atabariki. Allah, bismillah, al-Fatiha. Hivyo na mambo yaishi. Ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu tukijaribu kubana wallahi alazim, ndugu zangu, nawaambia ukweli, tukibana shekhe, yule msichana wako kuolewa hataolewa na kubaki kwako hatabaki kwako. Na sizungumzi kujaribu, nazungumza an mambo ambayo yametufikia sisi. Kila leo tupata hizo kesi. Si wapendana hawa watu wawili, love you love me. Si mzee amedinda huko, sio mahari makubwa, sio nini na nini. Leo ni ulimwengu shekhe, wa masimu, wa WhatsApp na nini. Wacha tuwe wazi, tusijifanye oh mashehe hatuta. Huu ni ulimwengu shekhe, Facebook, message tutumiana. Wewe sikia nikwambie bwana, mzee wako ameikanyagia sasa. Ah, mimi nakupenda. Si mimi, ni mzee wangu. Ndio anajua mimi sasa tufanyeje? Amua wewe. Basi tutoroke. Tutoroke miezi miwili tutafutwa nini nini, kisha itakwisha. Yapitika hawa hayapitiki? Mbona hamsemi jamani? Ama Nairobi hakuna hayo? Yafanyika hayafanyiki? Yule mzee angekubali kwa 50,000 singekuwa amestirika binti yake. 50 hakupata na mimba baada ya mwezi mmoja, ama atakwenda kuolewa bila ridhaa yake, ndoa za mitaani mitaani. Wajua kuna mashekhe wengine wameogopa Mungu. Ukienda bila idhini wali hakuozeshi. Kuna mwingine ukimpiga 500 akwambia twende. Twende, atakuozesha tu na karatasi juu shekhe. Hii bana itakuhami, ingawa kupelekwa kwa polisi useme ni mke wangu huyu. Yote haya yankuja kwa sababu gani? Ndio mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, atakapowajieni kijana mkaridhishwa. Angalia, mtume hakusema mkaridhishwa na mahari yake nyingi, mkaridhishwa na dini yake na tabia zake, mpeni mke, fazawijuhu, muozesheni. Kisha mwisho wa hadithi, nataka mmoja wenu akamilishe sana zenu. Wa illa, mtume sema nini? Nataka mmoja wenu asome hadithi. Wa illa takun fitnatun wa fasadun kabir. Maneno ya mtume yaanguka. Kiswahili hiki hamkijui, si kuanguka kwa maneno ya mtume, manake aweza mtume akasema maneno kisha asiwe. Kwa hiyo mtume ashasema haya. Ikiwa hamtakubali na hamtamuoza bila ya kuwa kuna sababu za kisheria, basi subirini fitna tu, fitna na ufisadi tu. Maneno mtume ayazungumza miaka 1000 imepita, leo tuyashuhudia. Wata chat, wataonana. Siku hizi kuna na imo, mpaka tuzungumze lugha ya leo, kuna na imo, watu waonana, watu wastarehe, watu wamaliza kila kitu. Hakuna mtu hapa atanambia shekhe, hayo hatuyaelewi sisi. Hata huyu mtoto mdogo ajua. .com tu ulimwengu huu shekhe. Haya mambo mimi nayazungumza, kuna wengine hapo wayajua zaidi. Shekhe, nipishe na mimi nikuongezee, kuna na mengine huyajui wewe. Ndio ufisadi huo aliozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini imetokana na nini? Mahari kufanywa ghali. Hilo ni jambo la ngapi? La kwanza. Haya, twende la pili. Jambo la pili, elimu. Elimu. Na tatizo hili mara nyingi, yani kote kote lipo, lakini mara nyingi kwa dada zetu. Mara nyingi sana. Sisi hatujasema ndio uolewe na mtu jahil ama wewe mwanamke jahil. Lakini sisi tumeambiwa tuchague dini, tuchague akhlaq. Na mwanamke taban wa Kiislamu lazima atakuwa amesoma, lakini ninachokikusudia mimi hapa ni zile daraja za shahada ambazo mtu hazimiliki. Yaani wewe ukienda kuposa mwanamke, hii ni sababu nyingine kwamba inaangaliwa sana ile cheo chako cha elimu, wewe umefikia kiwango gani cha elimu. Ikiwa msichana yeye kasoma paka university kamaliza, kwenye ubongo wake ndani amuona mume mwenye elimu kama yeye au kumshinda. Sasa ukienda wewe kama kina Sheikh Yusuf hivi, hakuna kitu huko. Hapa ni uende Sheikh mahali, na mimi naomba msipate tabu bure. Mkiona mtu kasoma sana Sheikh, msiende mkajisumbua bure Sheikh. Hili ni tatizo.
Mwanamke baada ya kurakizi yale ambayo Mtume ameyazungumza, idha atakum man tardawna dinahu kisha wa khuluquhu, sivyo? Wao wanarakizi wanasema taalim. Vipi mimi nimemaliza university niolewe na mwanamume bwege kasoma tu? Vipi Sheikh? Tumeelewana? Hili ni tatizo lingine, na hata kwa wanaume pia liko, ambao kwenye akili zao hawataki mwanamke mtulivu kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, fadhfar bidhati din taribat yadak. Mtume atoa habari asema katika hadithi yake, tunkahu almar'a li arba'in. Na hii hadithi pia nataka nisahihishe kidogo jinsi ya watu wanavyoielewa. Mtume asema mwanamke yuolewa kwa mambo mangapi? Si kuwa Mtume asema ati oweni wanawake wenye mambo manne. Mtume ni habari, aeleza kawaida katika maisha watu huoa kwa malengo haya. Aidha mwanamke ataolewa kwa uzuri wake, sah, wako wanaume huangalia uzuri. Aidha mwanamke ataolewa kwa mali yake, wako wanaume hawataki, hamu yao pesa tu, wasema kama sinti ziko hata kama na miaka 50 mai mushkila. Wako wanaume huoa wao huangalia ile nasaba yake, yani kwao kuna governor, kuna senator, kuna nini, kuna ukubwa ukubwa na nini hivyo, na kuna wengine dini. Lakini pendekezo la Mtume sallam ni maneno yake mwisho aliposema nini? Fadhfar bidhati din taribat yadak. Na maneno ya Mtume sallam yatakaeleweke vizuri. Mtume anaposema fadhfar bidhati din taribat yadak, haina maana usichague mwanamke mzuri. Sio kama tuelewana? Haina maana eti dini imekunyima wewe khiari ya kuangalia uzuri wa mwanamke na mali yake. Ikiwa Mungu atakujalia huyo mwanamke utakayemuoa wewe ana yote, fabiha wa ni'ma, mzuri mashallah. Na nikisema mzuri, mzuri kwako wewe mzuri, mnajua hivyo. Hakuna mzuri bitifaq, na wanawake msiudhike, hakuna mwanamke mzuri hata kwa wanaume wote, yani watu wote wamefikiana, hata yule anaitwa miswal, miswal labda kwa wengine mke kondeana kama nini, hata miswal. Yani mimi nasema ule uzuri ni uzuri wako wewe, kwa sababu huenda wewe utakayemuona mzuri, mimi kwangu hata kumwangalia siwezi. Tumeelewana nafikiri ha? Na hiyo ndio makusudio, yani fankihu ma taba lakum minan nisa. Kwa hiyo mzuri wako si mzuri kwangu, lakini ukipata mwanamke mzuri wewe mwenyewe ukimwangalia waridhika. Mashallah, kwao donge sinti zipo, ametoka katika familia mashallah kubwa na dini yake, takbir, fabiha wa ni'ma. Lakini ikiwa kumpungua pungua kidogo nini, almuhim dini asikose, apate mbili mbili huku, apate moja, lakini dini katika yale atakayomiliki awe nayo. Mtume sema taribat yadak, yani hiyo ni baraka, maisha yako atakunduka na kila kitu. Sasa baadhi ya wanaume pia husahau maskini, mimi nataka mwanamke kama chupa Coca-Cola, mimi nataka awe mrefu hivi, mimi nataka. Kuna bwana mmoja alikuja kwangu, si mambo ya kutaja na majina, hatutaji majina, najua hamwezi kumjua, ndio maana nikasema kuna bwana mmoja ananiambia, Sheikh bwana, nataka unisaidie. Unajua nyinyi masheikh bwana mtajua wale wanawake wenye dini na nini na nini. Ehe, nataka awe na dini. Ehe, tayib, nzuri, akhlaq zake nzuri. Ehe, ametoka kwenye familia ya mashekhe. Ehe, mzuri, alafu mweupe. Ehe, nywele zake ziwe singa. Ehe, awe mrefu mwembamba. Ehe, ajue kuzungumza Kiarabu. Ehe, amehifadhi Qur'ani. Ehe, awe atoka Warabuni. Mimi nikamwambia shekhe, wewe ngoja ufe peponi utapata mwanamke. Hapa nimtoe wapi akhi? Nimtoe wapi? Hebu niambieni nyinyi. Wapi nimtoe? Azungumza Kiarabu tena atoka Maka, atoka tena sio Arabuni, nimesahau, asema atoka Maka. Yaani kazi rahisi, hizo pesa ulizonazo safiri nenda Maka, kaa kule Maka haram, ule tende Zamzam, muomba Mungu, pengine utampata pale pale Maka. Haiwezekani. Hakuna, huwezi pata mtu amekamilika kila kitu shekhe. Utapata huku. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yafruku mu'minun mu'minan, Muislamu hafai kumchukia, yani mume hafai kumchukia mkewe, yani in radiya yani biha khuluqan au in usiyat biha radhiya biha akhar, au kama qala sallallahu alayhi wasallam, kwamba mu'min hamchukii mwanamke, yani mume mu'min hamchukii mwanamke mu'mina ikiwa ataridhishwa na, atachukizwa na hili ataridhishwa na hili, kuonyesha kwamba huwezi kupata pure au msema perfect, sio ama kila kitu anacho, haiwezekani, haiwezekani. Tapata na hiki, amekosa kile, amekosa kile, lakini almuhimu asikose nini? Dini. Fadhfar bidhati din tarbat yadak. Lakini masala hii ya taalim ni moja katika changamoto, na kama hamkubali pia msikubali, kwa sababu sikuandika haya kwamba ni lazima iwe ni hivi ninavyozungumza mimi. Inawezekana kuwa labda maoni yangu mimi nimekosea, lakini ndivyo ninavyoona mimi kwamba hili la taalim limechangia. Baadhi ya watoto wa kike wenyewe hawataka kuolewa mpaka na maprofesa, watu waliosoma kama wao, na baadhi ya wanaume pia hawataka kujua dini, wala ni bora mwanamke kasoma. Tumeelewana? Hiyo la ngapi hilo? La pili. La tatu, kazi, alwadhifa almarmuqa. Ha? Yani kuna baadhi ya dada zetu, na sio dada zetu, hata kaka zetu. Unajua kuna baadhi ya wanaume hawataki kuwa wanawake mpaka wafanya kazi. Kuna baadhi ya wanaume hawataki kuoa mwanamke ambaye hana kazi. Ya, watu watofautiana. Kuna wanaume hawataki kabisa kusikia mwanamke afanya kazi, na pengine akisikia yuafanya kazi, mmoja katika masharti yake atasema okay, mimi sharti yangu ya kwanza, huyu mke wangu sitaki afanye kazi, si sawa? Na kuna wengine kinyume chake, na wanawake hivyo hivyo. Hakuna mwanamke ambaye atataka mume wake awe hana kazi. Wote wameafikiana, lakini wametofautiana kwenye kazi aina gani. Ole wako. Ahlan wa sahlan. Salamu wa rahmatullah. Ole wako wewe imamu wa msikiti uende ukapose baadhi ya nyumba, mshahara wako shilingi 10,000 ya Kenya. Kwa hisani zenu msione eti mimi ndo nazungumza hivyo mkasema shekhe leo adharau maimamu na mashekhe. Mimi hupenda kuzungumza waqi, yani hali vile ilivyo na mambo yalivyo. Kwa hiyo mimi nazungumza yale mambo yalivyo. Usiwe hati wewe kaosh kule kisha ukaenda ukaposa kwenye majumba ya watu shekhe. Kuna baadhi ya wanawake shekhe hawataki kujua dini yako, hawataki kujua yani akhlaq zako. Yeye anataka kujua wewe unafanya kazi gani. Afadhali umdanganye. Na wako wanaume machali shekhe, yeye apiga masuti, utakutembea na briefcase, hana kazi yoyote, magazeti nini. Wako wajanja wa kisampuli hiyo. Wewe ukimuona utafikiri labda meneja sio wa banki gani au meneja wa kampuni gani. Smart tu basi, ukimuona yeye shati lake kwa ndani na viatu vyake kiu saa zote vang'ara na kutishatisha kidogo na nini, ma mobile mbili mbili na nini hivyo yani. Sasa wanawake wa kisampuli hiyo hao utawapata wale ambao wao hamu yao ni kutaka aambiwe mumeo manake ni manager wa fulani au kazi ya fulani, akaenda kwa wanawake wenzake ajifakharisha, sasa mimi mume wangu bwana anafanya kwenye kampuni fulani. Hii ni changamoto nao iko katika mujtama. Kuna baadhi ya dada zetu hawataki kujua dini yako Sheikh. Ndio nikakwambia msione mimi nadharau, nikakwambia kama waadhini baba, omba Mungu utakwenda kupata mke peponi. Inshallah utapata hurul ain, hurul ain utapata. Hilo amekuahidi Mungu na amekuahidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa duniani utawapata wale ambao watafanana na wewe kwa dini. Ikiwa mwanamke ana dini na hata amesoma paka wapi, akaja mwanamume ana dini na akhlaq na amependezwa naye, atakubali. Hilo la ngapi? Hilo la ngapi? Semeni, wamecheni huyo tutazungumza baadaye. La tatu, sio? Haya. Sasa tutamalizia, japo sijamaliza, itabidi tumalize. Changamoto nyingine ya kwenye ndoa ni kunyimwa freedom ya kuchagua. Dini imetupa nafasi wanaume na imetupa nafasi wanawake. Sisi wenyewe khiari yetu. Mume ni yule anayemtaka yeye mwenyewe. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Na mke vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke naye anaulizwa, fulani kaja akaleta maneno hapa, wasemaje? Hata apewe nafasi.
Mwenyewe aseme hivi ndivyo dini inavyosema. Lakini changamoto nyingine, na nikisema changamoto simaanishi kuwa ndio watu wote ha? Lakini tunazungumza ile jambo ambayo ni dhahira katika mujtamaa wetu, kwamba leo kwa pande zote mbili na zaidi kwa watoto wa kike wananyimwa ile freedom ya kuweza kujichagulia washirika wa maisha. Hili ni tatizo lingine. Kijana na dini yake, kijana na akhlaq zake, lakini baba yake amemwambia shekhe, wewe mambo ya kwenda kutaka kuoa mimi na mama yako tushayamaliza. Unamjua Ruwaida? Eh, namjua. Binti ami yako unamjua? Eh, namjua. Yule ndiye mke wako, ukitaka usitake. Na pengine kijana akasoma mpaka university ha? Na huko university hakwenda kusoma na majini, amesoma na wasichana, amepitia huko akapata girlfriend, amempenda mmoja labda nini hivyo yani. Na roho yake labda umefungama, yani amejifungamanisha na nyumba fulani, lakini khalas kuoa anataka, anapopataka kule hawezi kutuma wazazi wake, sababu wazazi tayari washampangia Ruwaida. Kama kuna mmoja tu Ruwaida hapo utanisamehe, mimi nimenitoka tu, sikukusudia. Tumeelewana nafikiri ha? Vile vile kwa watoto wa kike. Mtoto wa kike toka anasoma yeye ashaambiwa, wewe mumeo ni fulani. Unamjua yule mtoto wa shangazi yako eh? Abdurrahman unamjua eh? Namjua. Yule ndiye mume wako. Kwa hiyo wewe mambo mengine hakuna. Kwa hiyo yeye anakaa ni victim, dhahia. Wazee naona hatuna la kusema hapo. Kulikuwa na la moja la mwisho, lakini silifanyi sharh, lakini nitalitaja, la ukabila. Basi lifikiria nyinyi wenyewe tu. Muone kichuma kimesimama hapa. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.